Ya kujua kitakachozungumzwa.
Tarime oye! Amang'ana mbuya mura, amang'ana mazomu. Kama kuna Wajaruo yaore angima wochimada machigina hamjui erokamano, si ndio? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara ndugu Malima, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa na manaibu waziri, waheshimiwa viongozi wa dini, tunawashukuru sana kwa sala. Waheshimiwa wabunge wakiongozwa na mbunge wa kamati ya miundombinu ndugu Kakoso, wabunge wa hapa katika wilaya ya Tarime, mbunge wa Rorya na wabunge wengine wageni kutoka mikoa jirani walioko hapa, waheshimiwa viongozi wa chama changu, wajumbe wa NEC wakiongozwa na Mheshimiwa Wasira, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya na wajumbe wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa vyama vingine, viongozi wa Chadema, CUF, UDP, NCCR Mageuzi, TLP na wale ambao hawana chama ambao wako hapa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa wilaya, viongozi wa kamati za ulinzi na usalama mlioko hapa, mwenyekiti wa UWT, niseme tu itifaki imezingatiwa bila kuwasahau waheshimiwa madiwani na wananchi wa Tarime. Ndugu zangu wana Tarime, nimesimama hapa kabla sijazungumza lolote, nasimama hapa kuwashukuru. Ninawashukuru kwa mapokezi makubwa sana mlioyaonyesha hapa Tarime, lakini nawashukuru sana kwa kunipa kura mwaka 2015 nilipokuja kwenye mkutano hapa Tarime, nikawaomba kura na mkasema Magufuli tunakupa kura. Asanteni sana, asanteni sana. Nilipata kura kutoka kwenye vyama vyote. Watu wa vyama vyote walinipa kura. Kura zenu ndio zimeniwezesha mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda niwaambie ndugu zangu wa Tarime, mimi nitakuwa mtumishi wa Watanzania wote. Sitabagua kwa ajili ya vyama vyenu au dini, kabila au maeneo. Mimi siku zote nitakuwa rais wa Watanzania wote. Asanteni sana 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 kwa kura zenu na Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wana Tarime, kupata kura ni swala lingine, lakini swala lingine ambalo ni gumu zaidi ni kutimiza ahadi ulizopewa. Na mara nyingi sisi wanasiasa tunapochaguliwa huwa tunasahau kama tulichaguliwa, na mara nyingine huwa tunaondoka moja kwa moja. Ndio maana ndugu zangu wana Tarime, nimeona nipange muda wangu nije niwashukuru kwa wiki hii ambayo niko katika mkoa wa Mara. Nilitakiwa niwe China kwa mkutano wa marais wa Afrika, lakini niliamua nimtume waziri mkuu aniwakilishe na mimi niende kwa wapiga kura wangu wa Mara, niende kuwashukuru na kusikiliza kero zao.
Inawezekana nimefanya makosa kwa kutokwenda nje, nikaamua kuja Mara, kama ambavyo wengine wamekuwa wakisema mimi sitembei kwenda Ulaya. Nimeamua ndugu zangu kuchagua kutembea Tanzania, kwa sababu walionipigia kura ni Watanzania wana Tarime, sikupigiwa kura Ulaya. Kwa hiyo kwa wale wanaotegemea kwamba nitasafiri sana kwenda Ulaya, wasubiri. Nitatembea sana kwenda kwenye maeneo ya Watanzania ili nitatue kero zao. Niliomba kazi kwa ajili ya kwenda kutatua kero za Watanzania, hasa Watanzania masikini. Sikwenda kuomba kura kwa ajili ya kwenda kutatua kero za watu wa Ulaya. Na ukweli Ulaya naifahamu, kila mahali napafahamu. Lakini Watanzania wana shida nyingi, wanateseka mno. Ni lazima nizunguke katika nchi hii kutatua shida zao. Niwaombe viongozi wenzangu, kuanzia mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, kila mmoja katika mahali pake pa kazi, kila mmoja ajitahidi kutembelea wananchi ili tukatatue kero zao. Na ni hicho ndicho tulichokiomba kwa ajili ya kwenda kutatua kero zao. Inasikitisha sana unapokwenda mahali unakuta migogoro iko mingi, wakati wapo viongozi ambao uliwateua kwa ajili ya kwenda kutatua migogoro hiyo. Na ndiyo maana ninawaeleza ndugu zangu, na hili nasema kwa dhati, mimi siku zote nitatembelea migogoro ya watu, kwa sababu niliamua kuwa mtumishi wenu. Na kwa vile nilichagua kuwa mtumishi wenu, niwaombe na viongozi wengine ambao ni wasaidizi wangu pamoja na chama changu, siku zote tukawe watumishi wa wananchi wanyonge ambao wanatakiwa kutatuliwa shida zao. Ndugu zangu wana Tarime, mlipotuchagua kuongoza serikali hii, yapo mambo ambayo tulikuwa tumeyaahidi, na ndiyo maana nimeanza na kuwashukuru kwanza. Tuliahidi kwenye ilani ya chama chetu kwamba yapo mambo tutakayoyashughulikia kwa nguvu zote. Tulianza na swala la makusanyo ya kodi. Wakati tunaingia madarakani, makusanyo yalikuwa bilioni 800 mpaka 850. Sasa makusanyo ni trilioni 1.3. Kukusanya ni swala lingine na matumizi yake ni swala lingine. Tulipokuwa na makusanyo haya, ilibidi haya makusanyo yaende yakatumike kwa wananchi, kwa sababu tuligundua katika makusanyo tuliyokuwa tunayapata, fedha nyingi zilikuwa zinapotea ndani ya serikali kwa watumishi ambao hawakuwa waaminifu. Mtakumbuka ninyi wenyewe tumekuwa tukipambana na watumishi hewa, walikuwa zaidi ya 20,000. Hawapo ni hewa, lakini 20,000 walikuwa wakilipwa mishahara, na watumishi wengine ambao hawana qualification. Tulikuwa tunapoteza fedha mabilioni, zaidi ya bilioni 138 kulipa watumishi hewa na watumishi ambao hawana qualification. Tuliwafukuza wote, tukafuta wote. Na tulipofuta mwaka huu tumetangaza nafasi za watoto wetu, watoto wa maskini 52,000. Vijana wengi walikuwa hawaajiri kwa sababu nafasi zile zilikuwa zimezibwa na hewa. Watoto wenu walikuwa wakimaliza kusoma shule na kozi zao hawapati ajira kwa sababu palikuwa na hewa zimeziba. Dawa ya hewa kama iko kwenye tubu ni kutoboa. Kwa hiyo tulizitoboa hizo hewa tukazinyonya zikatoka ili tuweke watu. Baada ya kufuta hizo hewa tumetengeneza ajira za watu 52,000. Mmesikia hivi karibuni walimu wameajiriwa na wengine tunaendelea kuajiri. Kwenye majeshi tumeanza kuajiri. Kila mahali tumeajiri.
Madaktari nafasi zaidi ya 3,000 zilitangazwa. Tunataka hizi nafasi zijazwe zote ndani ya serikali. Tumefanya haya ndugu zangu kwa sababu ya kutengeneza nidhamu ndani ya serikali ili fedha za walipa kodi wananchi maskini zisiliwe na watu ambao tumewapa madaraka ya kutawala. Tarime oye! Inawezekana tumefanya mazuri, inawezekana tumefanya vibaya, lakini kama tumefanya mazuri, tumefanya kwa niaba yenu katika kujenga nidhamu. Nina uhakika wale vijana 52,000 ambao wameanza kuajiriwa watashukuru kwa sababu nafasi zile zilikuwa zimebanwa. Kwa sababu ya kuwa na hewa hewa nyingi, hata promotion zilisimama kwa wafanyakazi. Sasa promotion zimeanza kufanyika, na kwa sababu hiyo serikali imeweza kupata fedha ambazo kwa sababu ya hilo sasa hivi tunatoa bilioni 23.85 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure. Hata hapa Tarime vijana wetu wanasoma kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari bila kulipa ada yoyote. Tunafanya hivi ili Watanzania wanyonge waendelee kusoma. Na kutokana na hilo ambalo tumelifanya, vijana wengi wameanza kuongezeka. Mwaka 2016 vijana waliokuwa wamesajiliwa wameongezeka kutoka milioni 1 hadi milioni 2. Tusingeweza haya kama tusingekuwa tumepata fedha za kutosha za kuwasomesha na kuwalipia karo au ada watoto wetu. Tarime oye! Na kutokana na hayo, kutokana na fedha ambazo zimepatikana za kutosha, tumeanza kufanya ukarabati wa shule nyingi. Shule za zamani zimeanza kukarabatiwa upya. Tumeanza kushughulikia swala la madawati lililokuwa tatizo. Tumeanza kushughulikia swala la majengo. Lakini hata fedha ambazo za wanafunzi waliokuwa wanapata mkopo, wanafunzi waliopata mkopo mwaka jana wameongezeka kutoka 98,000 hadi 125,000 kwa kutumia bilioni 483. Tunafanya haya kwa ajili ya kuwalinda vijana wetu wapate elimu bila migogoro. Tarime oye! Kwenye swala la afya limeelezwa vizuri sana na Mheshimiwa Waziri wa Afya. Ameeleza hapa kazi nzuri ambazo zimefanywa. Lakini hata hapa Tarime swala la afya limeshughulikiwa, kwa sababu tumepitisha bajeti ya kununulia madawa kitaifa kutoka bilioni 31 mwaka 2015 hadi bilioni 269, na madawa sasa yameanza kupatikana ukilinganisha na siku za nyuma. Lakini tumeamua pia kufanya ukarabati, na kwa hapa Tarime kuna zahanati ya Magina. Zahanati ya Magina si iko hapa, tumeitolea na fedha zimeshatumwa milioni 400. Tunataka hiyo hospitali ianze kujengwa upya, ikarabatiwe, ili itoke kwenye zahanati iende kwenye kituo cha afya, iwe inafanya na operation kwenye hospitali hiyo. Nina matumaini yangu kwamba mkurugenzi wa hapa wa halmashauri na watendaji katika wilaya hii ya Tarime watasimamia vizuri hizo fedha. Kutoa fedha ni kitu kingine, usimamizi nao ni kitu kingine. Kwa hiyo nimelizungumza hili mbele ya mbunge wenu Mheshimiwa Matiko ili ajue kwamba kuna milioni 400 pamoja na milioni nyingine ambazo zimeendelea kutolewa katika maeneo yetu. Kwa hospitali ya Rorya ninamshukuru angalau mbunge wa Rorya ameshukuru na amenifurahisha kweli. Unajua kushukuru, tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo, na kwa sababu umeshukuru, Ninakuletea bilioni 1.5 mjenge hospitali ya wilaya ya Rorya. Na waziri huko hapa. Waziri tayarisha bilioni 1.5 sikaanze kujenga hospitali ya wilaya ya Rorya, na siku nitakapotembelea wilaya ile nikaweke jiwe la msingi au kwenda kufungua. Rorya oye! Rorya oye! Lakini kikubwa ninachotaka kuambia, serikali ninayoiongoza ni serikali ambayo haina ubaguzi, kwa sababu nilichaguliwa na wote. Na mimi ndugu zangu nataka kuambia hata waheshimiwa wabunge mliowachagua ninawapenda sana. Mmemuona hata hapa nimemshika mkono mbunge wa watu, tena mweupe, na Wakurya kwa weupe mnajua ni kama sisi tu Wasukuma. Ninawapenda Watanzania wote. Tukiingiza sana mambo ya mavyama vyama yatatuchelewesha. Maendeleo hayana chama. Na ndiyo maana katika kuangalia maendeleo hayana chama, katika ilani ya uchaguzi inazungumzia juu ya barabara ya Tarime kwenda Mugumu kilomita 86.7. Ilani ya Chama cha Mapinduzi inaniagiza mimi nitekeleze hilo. Nisipotekeleza ninakikosea chama changu cha Mapinduzi, lakini ninamkosea Mungu wangu, kwa sababu yale yameahidiwa. Na ndiyo maana mmemsikia waziri anazungumza. Tulianza na kilomita za hapa Tarime, na hizi nilizijenga wakati nikiwa waziri wa ujenzi. Inawezekana wengine wameshasahau kwamba nimewahi kuwa waziri wa ujenzi kwa miaka 17. Barabara hizi zote nafahamu, na barabara ya Sirari kwenda Musoma pale ninafahamu ilipokuwa ikijengwa na kampuni ya kutoka Itale. Inawezekana waliozaliwa leo wanaiona tu lami. Kupanga ni kuchagua. Tuliamua tuanze kwanza kujenga barabara kuu. Mmemuona Mheshimiwa Kakoso. Mheshimiwa Kakoso yeye ni mbunge wa Mpanda Katavi kule. Huyu Waziri Kamwere naye anatoka Mpanda. Yeye ni injinia lakini ni waziri wa ujenzi. Lakini kutoka Mpanda kuja Tabora kule Sikonge zaidi ya kilomita 359 hakuna lami. Hawajawahi kuona hata lami kule. Yeye ni waziri wa ujenzi anayehusika na barabara, na huyu ni mbunge mwenyekiti wa kamati ya miundombinu. Kutoka Mpanda kuunganisha na barabara ya kwenda Kigoma hakuna lami. Tumeanza na kilomita 30 tangu dunia iumbwe. Kutoka Mpanda kwenda Sumbawanga sasa hivi ndio tumemalizia malizia lami na bado zimebaki kilomita zingine. Ukitoka Kigoma mpaka Nyakanazi hakuna lami, kuna kilomita 100 sasa hivi ndio tunajenga. Ninaweza nikataja maeneo mengi. Tanzania ni kubwa ndugu zangu. Mambo hayawezi yakafanyika kwa siku moja. Na huwezi ukaanza kujenga barabara ya mkoa kabla hujajenga barabara ya trunk road ya taifa. Nataka niwaeleze ukweli. Kupanga ni kuchagua. Na ujenzi wa barabara unatumia gharama kubwa. Kilomita moja inachukua zaidi ya milioni 1000. Ndio maana tumeanza sasa maandalizi ya barabara hii kutoka Tarime kwenda Mugumu kilomita 86.7 na kutoka Makutano kwenda Butiama kwa baba wa taifa kwenda Sanzate kuna kandarasi sasa hivi kilomita 51, bado imebaki pale Sanzate kwenda Nata kwenda Mugumu napo kuna kilomita 85.5. Upembuzi yakinifu na usanifu wa barabara hii ya kwenda Mugumu umekamilika kwa kiwango cha lami.
Tumeona tuanze na daraja linalounganisha wilaya ya Tarime pamoja na Serengeti. Mkandarasi yuko pale, zaidi ya milioni 1000 inatumika. Tunafanya haya kwa ajili ya maandalizi ya kutengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami. Mtakumbuka ndugu zangu, mwaka 97 daraja lile lilipelekwa na maji, na mimi nakumbuka nilikuja pale, wananchi wa pale walikuwa wamefunga kamba kwa ajili ya mawasiliano ya barua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Leo daraja la mabilioni linajengwa kwa maandalizi ya barabara ya lami. Wananchi wa Tarime mnafahamu barabara ya kutoka Tarime mpaka Mugumu ilikuwa haipitiki, hasa wakati wa masika. Ukiwa na gari inaweza ikageuka ilikotoka. Leo barabara ile ina lami, inafaniziwa maintenance kwa kupitia TANROADS. Bado hatujapata lami, lakini inapitika. Na ndiyo maana na mimi nimeamua leo kupita hii barabara ya Changalawe kutoka Butiama, nimezunguka mpaka Nata, mpaka Mugumu, mpaka hapa. Ningeweza kuja kwa helikopta nikateremka hapa alafu nikaondoka. Nimetaka niyapate hayo mateso mnayoyapata ninyi. Ndiyo maana nimekuja kwa barabara, helikopta ilikuwa inapita juu, mimi napita chini. Mimi ni mtoto wenu, ni lazima nishiriki tabu zenu. Na ndiyo maana ninawaeleza ndugu zangu, tunatafuta pesa ili barabara hii nayo itangazwe. Siku moja tuanze kuijenga lami kwa vipande vipande. Kupanga ni kuchagua. Kama tutakavyokuwa tunajenga hapa, lazima tusiwasahau Watanzania wenzetu kule Rukwa na Katavi, Kigoma na maeneo mengine ambao hawajawahi kuona lami. Tanzania hii ya baba wa taifa ni Tanzania ya Watanzania wote. Ni Tanzania ya Watanzania wote. Baba wa taifa aliijenga Tanzania hii kuwa Tanzania moja. Na ndiyo maana ndugu zangu wana Mara, mna heshima ya pekee kwa baba wa taifa, baba wa taifa hili, mkombozi wa Tanzania na Afrika nzima, kuzaliwa katika mkoa wenu. Kwa heshima ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na waahidi sitawaangusha wana Mara, sitawaangusha wana Tarime. Tutafanya yale yatakayokuwa yanawezekana kwa ajili ya manufaa ya eneo lenu. Tarime sitawatupa. Nasema kwa dhati kutoka moyoni mwangu. Na ndiyo maana tunaendelea na kupanga hiyo mipango. Kwa sasa hivi tunasambaza umeme. Kuna baadhi ya vijiji havijapata umeme, lakini na vyenyewe vitapata katika awamu ya tatu. Tunataka tuwe na umeme katika maeneo mengi ya wananchi. Na baadaye tukimaliza kujenga ile Stiegler's Gorge kule Rufiji, tunataka umeme tuupunguze bei, ili Watanzania wanaotaka kufanya biashara na viwanda wafanye kweli kweli. Huwezi ukawa na viwanda wakati bei ya umeme iko juu. Na ndiyo maana ndugu zangu tunahangaikia haya yote ya ujumla kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Nchi yetu hatuna baba. Baba yetu ni Mungu tu. Hawa wengine mnaowategemea wanakuja kutengeneza pesa. Ukimuona mzungu amekuja hapa Nyamongo, usifikiri amekuja kukusaidia. Amekuja kutengeneza pesa. Na ndiyo maana tumeamua kubadilisha sheria ya madini ili tuweze kunufaika na sisi angalau kwa kidogo. Tumeachiwa mashimo, mmemsikia waziri. Tulawaka yamebaki mashimo, Nzega yamebaki mashimo. Hata hapa Nyamongo siku moja yatabaki mashimo. Dhahabu haikui, ikishachimbwa imepotea. Kwa hiyo watasomba haya yote yatapotea. Tusipokaa macho na kulinda rasilimali zetu, tutakuwa wasindikizaji wa maendeleo. Na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tarime, niwaombe viongozi wa TRA na viongozi wengine, hawakuletwa huku kwa ajili ya kutajirika, wameletwa huku kwa ajili ya kukusanya kodi. Niwaombe wananchi wenye migodi yenu, Ambapo serikali hii imewapa heshima ya kumiliki maeneo, mlipe kodi, kwa sababu Sirari pamekuwa ni uchochoro wa kutoroshea mali za Tanzania. Ukitaka sukari ya magendo utaikuta pale, yanasomba magari usiku na mchana. Ukitaka ng'ombe walioibwa wanaibiwa hapa, wanaenda sehemu nyingine, wanakwenda kuuzwa. Na kwa sisi wa mkoa wa Mara hatutaki hata kuwa na viwanda minada mikubwa mikubwa kule mpakani, ili wananchi hawa tuwasaidie kupitia hiyo minada watengeneze pesa, ili nchi jirani wanaohitaji ng'ombe waje wanunue hata kwa dola, ili wananchi hawa Wakurya wapate dola, ili hawa Wajaruo wapate dola. Tumewazuia kuwa na minada mpakani, lakini pia tunawazuia ng'ombe kutorosha. Sasa umenizuia kuwa na mnada hapa mpakani, nasubiria nini? Nitamtorosha ng'ombe wakati wewe umelala kule? Ni lazima sisi viongozi tujenge mazingira ya kuwafanya wananchi wetu wanafaidika na soko na rasilimali tulizonazo. Palikuwa hakuna ubaya kwa wahusika, iji Benki Kuu, Wizara ya Fedha, Wizara ya Madini ikaanzisha soko la madini hapa la dhahabu. Kuna ubaya gani kuwa na mnada wa dhahabu hata hapa Tarime, ili watu waje wanunue dhahabu, wapime dhahabu, hata kule kunakotoroshewa watakuja kununua dhahabu, na serikali ita collect revenue. Mimi ni waombe viongozi wa wizara mbalimbali tuwe wajanja katika kutafuta pesa. Lakini unamkuta mtu amechimba dhahabu yake, ataiuza wapi? Atachukua pikipiki, atapita mipakani, kwa sababu hana pa kuuzia. Hao wanaonunua wanapeleka wapi? Kwa nini serikali isijenge mazingira ya dhahabu zetu, hawa wanaochimba wauzie hapo? Hata kama ni Benki Kuu tukaziweka pale, halafu tukaziuza kwenye mnada. Ni jukumu la wizara na wahusika na watendaji wa mikoa kujenga mazingira ambayo yatatusaidia kukopa na kupata revenue kutokana na rasilimali zetu. Tarime oye! Ninajaribu kuyazungumza haya ndugu zangu ili tuwe kwenye picha halisi. Waziri wa Maji amezungumza kwamba Tarime iko miongoni mwa miji 26, actually ni miji 27. Tumekopa mkopo nafuu kutoka India zaidi ya trilioni 1.2. Fedha hizi tukaamua tunazipeleka kwenye miji gani? Hatukuubagua mji wa Tarime. Tarime walichagua wapinzani sehemu zote mbili, lakini hatukubagua kwa sababu mpinzani anahitaji maji, CCM wanahitaji maji, hata wale ambao hawana maji wanahitaji maji. Tumeupangia mji wa Tarime bilioni 14 katika miji 27. Sikupeleka hata Chato nilikozaliwa, pamoja na kwamba tuna matatizo ya maji na walichagua CCM. Sikupeleka. Na sisi tuko kando kando mwa ziwa. Nimeleta hapa Tarime ili wananchi wa Tarime mjue ukweli, ili hata Mheshimiwa Matiko naye ajue ukweli. Kwanza hata ukimuona tu sura yake, sura yake ni Chadema, lakini kwenye moyo ni CCM, CCM tu. Na ndiyo maana anazungumzia yale yaliyoko kwenye ilani ya uchaguzi, maji. Tulisema tutatoa maji kwenye miji, na yeye amenieleza hapa, ameomba hadharani na kupongeza mheshimiwa mbunge. Kwa hiyo hata ukiamua siku nyingine unahamia CCM kama wanavyohamia wenzako, tutakupokea tu. Sasa tutafanyaje? Ili tujenge nchi, kwa sababu jukumu letu sisi ni kujenga nchi.
Kuipeleka nchi mbele. Lengo letu ni kuwasemea wananchi hawa maskini ambao siku zingine wamenyanyaswa kwa kutokusikilizwa shida zao. Sisi ni lazima tuwe watumishi wa wananchi. Kibaya tu ambacho huwa kinanichanganya wenzangu, huwa mnakataa kupitisha bajeti. Mkiulizwa wanaounga bajeti mkono, hapana. Hawa wengine wanasema ndio. Sasa leo hawa wote walio wabunge wa CCM nao wangesema hapana, bilioni 14 hizi tusingezipata. Tusingezipata kwa sababu ningekuwa sina bajeti. Haya mabarabara tunayoyazungumza sijui nini yasingekuwepo. Ingawaje nawashukuru pia kukataa, nayo ni demokrasi. Lakini demokrasi nzuri ni ile ya kukubali halafu naanza kuwauliza wale ambao umewapa hela kwamba zimetengeneza wapi. Ni bahati nzuri tu kwamba wabunge waliokubali ni wengi. Na mimi nawashukuru sana waliokubali wa CCM na wa vyama vingine kwa sababu ndio wameniwezesha kutoa hizi fedha kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Tarime oye! Kwa hiyo siku nyingine wewe wanakubalibali. Sasa umekataa huku unaniomba maji, barabara. Ninashindwa sana kujibu, lakini nachomekea chomekea tu hivi angalau nafikiri wanaelewa elewa. Kwa sababu ukishaikataa bajeti huna sababu ya kuniomba. Lakini sisi ni binadamu wenye upendo. Na chama cha CCM ni chama chenye upendo, hakina ubaguzi. Na mimi mwenyekiti wao wa CCM nina upendo na nina hofu ya Mungu. Tutawatumikia Watanzania wote, wanaokupenda na wasiokupenda, wanaokutukana hata wasiokutukana, sisi ni kazi tu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, napenda kukuthibitishia kwamba hizi bilioni 14 ziko kwenye mkakati, prosesi zote zimeelezwa na Mheshimiwa Waziri, zitakuja. Waziri wa Madini ameelezea changamoto katika sekta ya madini. Ni matumaini yangu wananchi wa Tarime na wa mkoa wa Mara mmeelewa. Mheshimiwa mbunge wa Rorya amezungumzia kwamba sasa hivi ujambazi na wizi umeisha. Ninakushukuru Mheshimiwa Rorya, mbunge wa Rorya. Tumeunda Tarime na tukamteua RPC special kwa ajili ya Tarime. Nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, RPC, na kupongeza, simamia hivyo hivyo. Mkoa wa Mara palikuwa pamefikia mahali nyumba inachomwa, mtu anapigwa, mtu anafanya nini, palikuwa na serikali ya ajabu. Wewe ndiyo serikali, simamia mstari ili kusudi wananchi hawa wa Tarime na maeneo mengine waweze kuishi kwa salama, wafanye biashara zao vizuri. Na ndiyo maana navipongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama vyote, jeshi la wananchi, polisi, magereza, TC na kadhalika, pamoja na mgambo. Mnafanya kazi nzuri ya kulinda usalama wa nchi hii. Usalama wetu ndio unatufanya sisi tupige kelele. Kwenye nchi ambazo hazina usalama wanaishi kwa shida sana. Amani ndiyo inatutunza sisi. Na niwaombe ndugu zangu wa Tarime, kamwe tusije tukaichezea amani. Amani ni kitu muhimu katika mambo yote. Ukitaka kufanya biashara, amani, na viongozi wa dini wameeleza hapa. Kwa hiyo napongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, si kwa Tarime tu, Tanzania nzima, kwa kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu. Na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaheshimika, sio Tanzania tu, duniani. Na ndiyo maana panapotokea matatizo, vyombo vya ulinzi na usalama vya hapa huwa vinachukuliwa. DRC kupitia UN wapo kule. Darfur walipelekwa wa Tanzania. Lebanon Visiwa vya Komoro, Shelisheli. Lakini vyombo vyetu vya ulinzi na usalama pia vimeshiriki katika kuleta ukombozi katika nchi za kusini, Msumbiji, Namibia, Angola, South Africa na kadhalika. Kwa hiyo naendelea kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoanzishwa na mkono wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuendelea kulinda na kusimamia dhana hiyo ya maelekezo ya baba wa taifa. Endeleeni kutunza amani. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge wa Rorya, ninakupongeza kwa kushukuru na kushukuru na kuhakikishia siku moja nitakuja kwenye wilaya yako. Nilifika wakati wa kuomba kura na mlinipa kura nyingi. Kwenye hilo shamba la Utegi, saa nyingine wapinga maendeleo huwa tunao sisi wenyewe. Hili shamba kwa miaka 20 limekuwa mikononi mwa watu waliolichukua, tena ni watu wa Utegi huko huko, Wajaruo wakina Jaduong, hivyo hivyo. Shamba lilihangaikia baba wa taifa Mzanaki pale wa Butiama, heka 10,000. Palikuwa na kiwanda cha maziwa, maziwa yalikuwa yanaitwa Utegi Milk sijui ni nini. Palikuwa na ng'ombe zaidi ya 650. Leo kuna ng'ombe 30. Ukiwauliza wale waliokuwa wamelichukua hilo shamba, zile ng'ombe 600 na kwa miaka 10 pangekuwa na ng'ombe 1000 ngapi? Hawana majibu. Na baadhi ya vifaa vilivyokuwa pale vingine viliuzwa. Lakini nikizungumza hadharani hapa mnasema Magufuli ni mkorofi. Silikuwa mara 10 katika miaka hiyo 10 shamba hilo lingegawiwa hata wananchi wangekuwa wanalima. Lakini tukampa mtu mmoja akalimiliki, amekaa nalo miaka 10, hakuzalisha chochote, kiwanda cha maziwa kikafa, watu walikuwa wanapata ajira pale hawana. Ninafua hata ungelichukulia wewe la Kairo ambaye unajua kuendesha na viwanda na viwanda vyako tumefungua. Mkampa mtu mmoja jua anaitwa Igoko. Si ndio? Igogo. Ilikuwa Igogo kweli. Lakini mjaruo wenu kiwanda hakijafanya chochote. Ndio maana nikatoa maagizo kwa mkuu wa mkoa, lazima arudishe hati, na akichelewa kurudisha tutamshika, tunamsondeka ndani, tutaanza kumdai pesa zote ambazo tungezipata kwa miaka 10. Maendeleo tukitekezana hatutafika. Ukitaka kufanya kazi, fanya kazi, wala usijali huyu ni CCM, huyu ni Chadema, wewe fagia tu. Ninamshukuru sana na ninaomba ndugu Lakairo ukamshukuru. Nimeambiwa ameshakabidhi hati. Mwambie erokamano. Ninamshukuru amerudisha hati, ameikabidhi kwa mkuu wa mkoa. Tutaangalia sasa utaratibu ni kwa namna gani lile shamba linaweza kuwanufaisha wana Utegi, wana Mara na Watanzania kwa ujumla. Mimi ningefurahi kama angejitokeza mtu ambaye yuko serious akaanzisha kiwanda cha maziwa pale, watu wapate maziwa, wapate ajira. Ningefurahi pakawa na mitamba ya mifugo pale ya kuzalisha. Yale mawazo mazuri ya baba wa taifa yakaendelea kuwa hapo. Tunaoharibu ni sisi wenyewe. Na saa nyingine tunawaogopa kwa kuwaambia, kwa sababu tunakaa nao. Na wengine wabaya wanakuja kwenye mikono ya CCM. Na kwenye CCM humu palikuwa na majambazi kweli kweli.
Lazima niwaambie ukweli. Najua maneno haya hayawafurahishi sana baadhi, lakini mimi utabaki kuwa ukweli. Siku mkiamua nikimaliza urais wangu mnifukuze CCM, mtanifukuza, nitaenda Chato, nitakuwa nachunga mbuzi basi. Lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Ni lazima tubadilike hata ndani ya chama. Na haya mengine ndiyo yanaleteleza watu wanatuchukia, raia wanatuchukia. Nimefika kijiji kimoja pale, nimekuta mama mmoja kipofu, haoni, na inawezekana ni mjane, hana mme, amerishiwa mazao yake na tajiri mmoja mwenye ng'ombe zaidi ya 3,000. Yule mama amehangaika kila siku. Siku nyingine akifuatilia anaanguka kwenye mitaro kwa sababu haoni. Ameenda mpaka mahakamani, ameenda mpaka kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ana mamlaka makubwa tu. Angemuita yule mchungaji aliyemlishia, au akatuma watendaji wake, angetuma hata sekretari wake, angetuma hata OCD, angetuma mtu yoyote, hata katibu tarafa, hata mtendaji wa kata. Hakufanya hivyo mkuu wa wilaya. Yule mama kipofu ameendelea kuhangaika mpaka nimefika pale mimi ndiye ananilalamikia. Nimeumia mno kwamba Watanzania hatumuogopi hata Mungu. Nilitamani kumfukuza mkuu wa wilaya hapo hapo. Nasema ukweli, na mkuu wa wilaya yuko hapa. Nilitaka nimfukuze leo. Roho wa Bwana akaniambia, bana, tunaambiwa kusamehe 70 mara 70. Ni matumaini yangu sasa atakwenda kulishughulikia hilo. Nasema ukweli ndugu zangu, mimi sifichi. Leo huyu alikuwa na ukosa UDC. Na mimi huwa sijali kutumbua, natumbua tu. Meenda pale Musoma, mtu amenunua Musoma hoteli hashughuliki, kila kandarasi hamalizi. Waziri mkuu akapita hapa Mara akatoa maagizo kwenye chombo cha PCCB TAKUKURU, shughulikia hili. Mkuu wa TAKUKURU wa mkoa wa Mara akalishughulikia, akalimaliza mwezi wa 4, akalipeleka makao makuu, ameweka recommendation zake zote. Makao makuu tangu mwezi wa 4 mpaka leo mwezi wa 9 hawajashughulikia. Nikaona mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU lazima akae pembeni akafanye kazi nyingine, na nikafanya hivyo. Nikaangalia na mazambizambi mengine yakajitokeza, nikasema kazi hii ya kushughulikia rushwa haiwezi. Nikakaa saa 5 nafikiria, kichwa mpaka kinauma. Saa 6 ilipofika saa 11 nikafanya kazi ya alfajiri. Nataka niwaeleze kwamba watu wangu wote ninaowateua, mshughulikie shida za hawa wananchi wanyonge. Ambaye hawezi kushughulikia shida za wanyonge ambao ndio walionipa kura, si uandike barua tu ya kuacha kazi. Huwezi, kazi unaitaka, mshahara unalipwa, usafiri unao, wananchi maskini kama hawa huwashughulikii. Wakati wangu huo haiwezekani. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, nimekusamehe leo. Usirudie, kashughulikie kero za huko. Na nimekusamehe kweli, sitakusamehe mara ya pili. Tarime oye! Tarime oye! Nimechaguliwa kwa ajili ya watu. Watu wanateseka. Mkoa huu unaongoza kwa kero za ardhi, mipaka na kadhalika. Viongozi wenzangu, shughulikieni. Kuna kesi zingine wala hazihitaji kwenda mahakamani.
Zingine zinaweza zikatatuliwa kati ya ukoo na koo. Na ninyi ndugu zangu wa Mara, msipende sana kesi. Unakaa kesi kadogo tu umekosana na mwenzako, kama sio kumgecha mahakamani. Mahakamani mnawapelekea watu kula. Kaeni muyamalize mambo yenu. Kaeni pale, mtangulizeni Mungu, atawasaidia katika kutatua matatizo yenu. Umegombana na mke wako mpaka unaenda kwa balozi akajue na shida zako, unakwenda kuaibika kule. Mwanamke atazungumza yako na mwanaume atazungumza yako. Anaweza hata akasema anakojoleaga kwenye kitanda, kumbe hata hujawahi kukojoa. Si ni kwenda kuchafuana. Niwaombe ndugu zangu wana Mara na Watanzania, tujitahidi kuwa wavumilivu. Tumepewa mioyo hii na Mwenyezi Mungu, tukubali. Saa nyingine hata tukubali kuumia kwa ajili ya wenzetu. Tuwatetee watu wenye shida. Migogoro ya ardhi tuimalize. Migogoro ya ardhi ni chanzo cha cheche ya kutokuwa na amani katika nchi yetu. Kwa nini Tarime tuwe na special zone? Why? Kwa nini wilaya zingine hazina special zone ya polisi? Ninyi mna special hapa Tarime. Tuna dhambi gani? Sisi viongozi tuna matatizo gani? Ni lazima sisi wenyewe tujitathmini. Yapo makosa yanayoretelezwa na viongozi, lakini yako makosa ambayo tunayareteleza sisi. Ni lazima tukae sisi wenyewe wana Mara, wana Tarime, tujitahidi kuisaidia serikali na watendaji hawa ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Ndugu zangu wana Tarime, mengi mmeyafanya, na ndiyo maana nawapongeza sana wananchi wa Tarime. Mji wa Tarime umebadilika, nyumba za bati nyingi. Tarime kweli pamependeza. Endeleeni hivyo hivyo, endeleeni hivyo hivyo ndugu zangu, muko katika njia sahihi. Mji wa Tarime unapendeza. Unaweza ukafikiri umefika kwenye makao makuu ya mkoa, na umejengwa vizuri, na wananchi wa Tarime mnapanda miti. Tofauti na wilaya zingine, wao huwa wanakata miti. Hata hii miti tunayoiona hapa ingekuwa kwenye wilaya zingine tunazozijua, hii miti ingekuwa imeshaanguka. Tarime mnaitengeneza Tarime yenu. Endeleeni kufanya hivyo. Nilikuwa naangalia hata hii barabara ya kwenda Mugumu haijavamiwa sana na watu walioko kwenye road reserve. Kwa hiyo hata ujenzi wa barabara ya lami hautakuwa na shida. Mumezingatia sheria, ukiachia tu pale Nyamongo. Tumeelezea masuala ya Nyamongo kwamba wamejichelewesha wao kupata fidia, kwa sababu katika watu 1000 na kitu waliotakiwa kufidiwa wakajitokeza watu wengine karibu 800 wakajenga manyumba ya wanaita kutegesha. Wamewachelewesha wenzao. Nimewaambia hao wa kutegesha hakuna atakayelipwa fidia, na nimeeleza viongozi mshughulikie hili swala. Wa kutegesha wasilipwe, ambao hawakutegesha walipwe. Na nimeshamueleza naibu waziri na wengine wanaohusika wakashughulikie. Nimezungumza pale kwamba palikuwa na makubaliano ya vijiji 6 na watu wa mgodi pale walivyokuwa wakiitwa North Mara, Kwamba watakuwa wanalipwa percentage moja katika mapato yao. Akajitokeza mtu mmoja akaanzisha mfuko, anasema hizo fedha ziwe zinaingizwa kwenye mfuko. Fedha hizo zimeingizwa kwenye mfuko, kumbe yeye akawa na zira, na mfuko ule umeleta mgogoro mkubwa, kwa sababu mpaka sasa hivi hazijulikani kuna pesa ngapi ziliingia. Baadaye mfuko ule umesimamishwa kwamba zisiingie hela wala zisitoke. Baada ya mfuko huo kusimamishwa, Acacia hawawezi wakaingiza hela, wamebaki na hela na mmeendelea kugombana huku, wala solution haipo. Mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo. Kwa hiyo hawa wenye mgodi wameacha kuingiza fedha kule. Nimetoa maagizo, huyu aliyekuwa na mfuko huyo aeleze mpaka sasa zimeingia kiasi gani na zilitumika wapi na ni ngapi zilitakiwa ziwe zimeingizwa mpaka leo, ili fedha hizo kama ni mabilioni ya fedha yaweze kunufaisha kwenye vijiji vinavyozunguka Nyamongo. Wanaoharibu maendeleo ya Nyamongo wengine ni watu wa hapa hapa, na serikali inakaa kimya, na vyombo vya ulinzi na usalama vipo, havichukui hatua, na wananchi wanajua. Na niliposimama pale kuulizia kero hizo ya huyo mtu aliyedhulumu hela, hakuna aliyesimama kuongea. Ni pamoja na mbunge wa pale hakuzungumza. Kwa hiyo unaweza ukajua hapa kuna namna mnawadhulumu wananchi hao. Piga hesabu za mapato yanayopatikana pale ya faida, 1% ni kiasi gani? Zingekusanywa bilioni ngapi mpaka sasa? Na ndio maana nimesema viongozi wa mkoa, viongozi wa Tarime na maeneo ya Serengeti, mumenisikia, nitafuatilia. Nimeagiza huyo mtu akamatwe, akatoe taarifa, iwe kesi iko wapi, nataka mimi nijue hela ngapi zimekusanywa, ili kusudi hao wenye mgodi waanze kuchangia fedha humo ndani ambazo walikuwa hawazachangia. Tunawacheleweshea maendeleo sisi wenyewe. Hapa tunazungumzia juu ya migogoro ya ardhi, lakini paliletwa maombi kwangu ili nije niaulishe eneo kwa ajili ya kiwanda cha sukari, kwamba kuna eneo kubwa la hekta ijui 12 ijui ngapi liwe kiwanda cha sukari. Nikajiuliza, mkoa wa Mara Tarime wamepata wapi eneo la kulima kwa ajili ya kiwanda cha sukari? Kwa nini kiwanda hiki cha sukari kinajengwa Tarime tu, ambako ni mpaka na nchi jirani, ambapo ukishavuka tu Sirari, ukishaenda kule mashamba ya viwanda vimeshindwa kumuvu kwa sababu hakuna mashamba. Ninyi mnafahamu. Leo hapa panatafutwa maeneo. Nikasema wamenyang'anywa wananchi. Je, wananchi wamejitolea mashamba yao yakalime miwa? Je, ng'ombe zao watakuwa wanachungia wapi? Je, bustani zao watakuwa wanalimia wapi? Kwa nini kama hili shamba lipo ambalo linahitajika, kwa nini wasiwagawie wananchi wa Tarime wakaenda kulima? Wachungaji wakawapa hili eneo, wengine wakulima wakawapa hii, ndio matumizi bora ya ardhi. Kwa nini hawa wanaotaka kiwanda cha sukari wasingekuja kuomba nikawapa maeneo mengi tu makubwa ya sukari? Lakini nikakuta tena kuna mgogoro kati ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya anazungumza ile iitwe Tarime Sugar G Plantation, sijui nini. Mkuu wa mkoa yeye anasema iitwe Mara Sugar sijui ni nini. Wote nimewateua. Mimi jamani, huwa nazungumzaga ukweli. Nazungumza huku wananiangalia huku na mwaga hivyo hivyo. Wamegombana we. Ile kampuni mpaka sasa hivi nina uhakika imeshindwa kupata registration kwenye BRELA. Huyo mwekezaji atafanya registration ya ipi? Tarime Sugar Plantation au Mara Sugar Plantation? Huyo anazungumzia vijiji vitatu, huyo anazungumzia vijiji vingapi? Na mimi nauliza, je, eneo hilo lipo? Mbona mpaka watu wamevamia Serengeti? Kuna mpaka hapa kuna nyumba ya mwenyekiti wa CCM wa wilaya amejenga kwenye hifadhi ya Serengeti kwenye buffer zone. Na akawa anawakusanya wana CCM kwenda kuzungumza pale, hapatoki mtu. Nikawa namwangalia tu. Mimi sijali uwe CCM uwe nini. Najaribu kuyazungumza haya ndugu zangu ili tuwe kwenye picha halisi kwamba tunataka kujenga Tanzania iliyo njema yenye kufuata sheria. Kwa hiyo mimi nawauliza ndugu zangu wa Tarime, mna eneo ili kusudi niliawilisha ile niliachie? Mnataka tuliachie, si ndio? Kwa ajili ya kiwanda cha sukari. Mna uhakika? Ninajua kwamba mle kuna share za Kachuma. Na Kachuma ni mjumbe wa NEC na ni rafiki yangu sana. Ndio maana nawauliza hapa. Msiende siku moja mkaanza kulalamika. Kwa sababu wamiliki wa kampuni hizo wako watatu. Nyingine ni kampuni ya Jinja, Uganda. Mwingine ni Mr. Shah wa Mwanza. Kachuma na share ndogo tu. Unajua lazima mchunguze muelewe. Unaweza kusema ndio, ndio, ndio. Baadaye madhara mtakuja kusema serikali tusaidie. Ndio maana nimelirudisha hili swala kwenu. Kachuma mimi ni rafiki yangu sana. Kachuma uko wapi? Yuko kwenye msiba naambiwa. Kachuma ni rafiki yangu mimi sana. Kwenye msiba wa baba yangu alikuja, kwenye msiba wa dada yangu, wa mtoto wangu. Ni rafiki yangu. Kwa Raila Odinga tulienda naye. Ndio nawaambia sasa, unajua mengine hamjui. Nilienda naye yeye, nikaenda naye Zakaria, nikaenda na nani mwingine. Walikuwa watatu, tukaenda kule Obeto. Kwa hiyo msifikiri simjui. Lakini najaribu kuangalia maslahi mapana ya wilaya yenu. Ninajua kuna hela zimeliwa pale. Sasa msinifanye nije nizungumze hapa. Sasa viongozi mko hapa na ndio maana nimezungumza hadharani. Mkuu wa wilaya yuko hapa na mkuu wa mkoa yuko hapa. Kwanza muache kugombana. Mkuu wa mkoa ni bosi wako, wewe ni mdogo. Mupitie vikao, lakini pia mkae mliangalie hili swala la uwekezaji. Kama mnalikubali, tutaahurisha. Mlete makubaliano na vijiji vile vinavyohusika, vinavyochukuliwa, kwamba tumeridhia, ili twende kwenye utaratibu wa kweli, tusije tukaletewa kelele tena siku nyingine. Na ni lazima katika kiwanda hiki mjipange vizuri, tusije tukawa na kiwanda kadogo halafu sukari ikawa inatoka nje ya nchi, wanatengeneza rebagging kama walivyokuwa wanataka kufanya kwenye kiwanda cha Kihonda kule Zanzibar. Kina uwezo wa kutoa tani 4,000 je 5,000, wakataka waingize tani 50,000 walibegi halafu wauze Tanzania bara. Ni lazima Watanzania muelewe yote, na ndiyo maana nayazungumza hapa kwa uwazi. CCM pale mmesema ndio. Hawa wengine wenye mashamba yao mmewauliza?
Kwa sababu mnaweza mkakuta ninyi hamna mashamba pale. Nasema uongo ndugu zangu? Hey. Tarime oye! Kwenye swala la mwenyekiti wa CCM wa wilaya, nilituma tume hapa ya Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Pinda na wakina Makongoro Nyerere, wameshaleta hiyo taarifa. Kwa sasa hivi msigombane, mliache hivyo lilivyo, nitatoa uamuzi baadaye. Kwa hiyo mwenyekiti wa wilaya yuko hapa, huyo mwenyekiti, endelea kukaa kwenye hiyo nyumba, lakini usipige kelele kwenye mitandao. Nitaamua kama nikusogeza kidogo nitasogeza, kama nikifanya nini nitafanya, lakini usipige kelele na kuanza kutunishana mbavu na mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ndiye ananiwakilisha katika wilaya hii. Najaribu kuyaeleza hapa ili kila mmoja ajue mpaka wake. Huwa ninawaangalia tu saa nyingine nacheka. Ni lazima kila mmoja ajue mpaka wake. Nataka nchi hii iwe nchi ya amani, ndugu zangu. Inawezekana mkaona tofauti sana na utawala zingine zilizopita. Mvumilie tu, tutafika. Nataka twende mbele kwa yale tuliyokuwa tumeyazoea tuyaache. Tulikuwa tumezoea mtu akishakuwa na pesa anaweza akafanya chochote. Mimi tofauti yangu, mtu mwenye pesa anaweza akafanywa chochote. Ni tofauti hiyo. Kwa hiyo hiyo tofauti lazima muijue. Zamani mwenye pesa he can do anything. Anaweza akafanya chochote, anaweza akakutukana, anaweza akakupiga, baadaye ukaenda kufungwa wewe maskini ambaye huna pesa. Anaweza akakuzaba makofi hadharani hata mbele ya mke wako. Polisi watamuogopa, wataenda kule wanasema mzee asema kwangu hapana. Mwenye pesa ukifanya lolote, wewe utafanywa lolote. Mwenye cheo nacho cheo hiki ni dhamana. Huwezi ukamuonea maskini kwa sababu ya cheo chako. Hapana. Nataka mwenye cheo amuheshimu ambaye hana cheo, na ambaye hana cheo amuheshimu mwenye cheo. Watu wote tuko sawasawa mbele ya macho ya Mungu. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Hiyo ndiyo Tanzania mpya ninayoitaka. Na ndiyo maana wateule wangu mara nyingi nawaeleza wasishangilie sana ninapowateua, kwa sababu hata mimi nilipochaguliwa kuwa rais sikufurahi. Niliomba kura nikaenda peke yangu nikajaza fomu. Baadaye nikaona mambo yananyoka tu, nikasema ni mimi huyu au kuna mwingine? Baadaye naambiwa hata mimi nimeshinda ndio rais. Niliumia. Nikasema nitayaweza kweli haya? Kwa nini Mungu umenipa hili jukumu kubwa? Kwa nini Mungu umenipa hii kazi ngumu ya watu wa Tanzania? Lakini ninaamini kwa ajili yenu na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyeniumba, mtaendelea kuniombea ili nitimize haya ambayo natakiwa kuyatimiza kwa ajili ya watu, hasa watu maskini. Tusimame pamoja ndugu zangu, ili malengo ya kutengeneza Tanzania mpya yaweze kutimia. Tanzania ni nzuri mno. Tanzania ni tajiri. Hatukutakiwa tuwe na maisha ya namna hii. Tumeibiwa mno. Ziwani tumeibiwa. Migodi tumeibiwa. Ukienda wapi tumeibiwa. Limekuwa shamba la bibi. Unapowabana hao waliokuwa wanatuibia hawawezi wakafurahi. Wewe wazuie dhahabu walikuwa wanachimba tu wanabeba. Uwazuie samaki waliokuwa wanavua tu baharini, hawawezi kufurahia. Lakini nimesimama ndugu zangu kwa niaba yenu. Nimeamua nifanye hii Kwa niaba ya Watanzania. Ninaomba tushikamane wote kwa pamoja tuijenge Tanzania yetu. Hii ndiyo ilikuwa ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere. Alipigania uhuru, akaacha mshahara wake na kazi zake kwa ajili ya kuja kuiletea ukombozi nchi yetu. Ukombozi baba wa taifa ametupatia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Roho yake ikapumzike kwa amani. Sasa tunachotaka ni ukombozi wa uchumi. Baba wa taifa alinunua ndege zote zikaisha. Wakawa wanaleta watu kukodisha ndege kwa gharama kubwa, zingine zilikodishwa zaidi ya dola milioni 40 na haikufanya kazi hata siku moja. Na tunadaiwa sasa hivi. Tumeshtakiwa kule. Lakini mtu alikodi, akakodi ndege inatakiwa kwenda service. Ikatua mara moja hapa alafu ikaondoka, tukaambiwa kudaiwa. Tulikuwa na ndege tunaheshimu katika nchi yetu, hakuna. Huku tunazungumza tunataka utalii. Utakuwaje na utalii wakati huna hata ndege za kuleta watalii? Tumenunua ndege 7, wapo wengine wanapiga kelele. Ndege za nini? Lakini hao hao ndio wa kwanza kuzipanda haraka haraka. Hakuna nchi ambayo inapoteza fahari yake. Ingekuwa hivyo basi British Air ingekuwa haipo. South Africa Airways ingekuwa haipo. India Air ingekuwa haipo. Morocco Air ingekuwa haipo. Egypt Air ingekuwa haipo. Na nchi hizo ndizo zenye watalii wengi. Sisi watalii hawajafika hata milioni 1.5 milioni. Lakini Egypt watalii wanaoingia kwa mwaka ni zaidi ya milioni 10. Morocco ni zaidi ya milioni 12. Ni kwa sababu wana ndege zao. Na ukishakuwa na utalii mzuri, Tanzania hii ni ya pili baada ya Brazil kwa kuwa na vivutio vingi duniani. Hatuvitumii. Ni kwa sababu hatuna facilities za kuwaleta hao watalii ili tupate hela nyingi. Ndio maana nikaamua tunaleta ndege na Dreamliner nyingine inakuja mwezi wa 10 wa 11. Na ndio maana hata bei ya ndege imeshuka. Kutoka Bukoba kwenda Dar es Salaam ilikuwa milioni 1.2 milioni. Leo ni milioni 200,000 unaingia huko. Tumeamua uwanja huu wa ndege wa Musoma tuupanue na tuuweke lami, ili ukitaka mtu atarime kwenda mahali popote unaenda kwenye uwanja huu unaondoka. Tulikuwa hatuna meli. Nyerere aliacha meli 14 na boti moja. Leo hakuna hata moja. Mbona mitumbwi ipo? Ina maana waendesha mitumbwi wana akili kuliko wataalamu tuliowaeka kuendesha meli. Lakini walioua ni wao, walikuwa wanauza mafuta, wanauza spare, wanafanya nini? Leo wanasimama wanasema tunadai hela zetu. Muwa nchi ni Mtanzania mwenyewe. Sasa tunapotaka kuweka nidhamu hiyo, hakuna mtu anayefurahi, hasa aliyekuwa anafaidika. Tumeamua kununua meli nyingine, tunatumia gharama kubwa. Tumesaini juzi mkataba wa bilioni 152. Imebidi tutengeneze cherezo mpya. Ni gharama kubwa ambapo Watanzania tuliowapa hiyo imani wangesimamia vizuri tusingekuwa na matatizo haya. Tumeamua kujenga reli wenyewe, trilioni 7 zinatumika. Na tumeifufua reli ya kwenda mpaka Tanga. Imejengwa tangu na Wajerumani ikaachwa. Tumefanya mengi. Ukiyajumlisha haya yote, elimu bure, hospitali tumeongeza bajeti, tuna mradi wa lea, meli, nini, kila mahali. Sio kwamba mimi nachimba hela. Ni lazima nibane pesa. Na ninao wabana ni hawa hawa tuliomo ndani ya serikali. Kwa hiyo wakilalamika kwamba vyuma vimebana, vimebana kweli. Hata wakiweka kutu vitaendelea kubana. Kwa Kwa sababu tunataka hizi fedha zilizokuwa zinatumika ovyo zishuke kwa wananchi wa chini wenye taifa hili. Tarime oye! Kwa hiyo ninawaomba ndugu zangu wa Tarime, mnielewe, muwaelewe viongozi wenu hawa, wako kwa ajili yenu, wako kwa ajili ya Watanzania. Tunafanya kwa maslahi mapana ya kuibadilisha hii nchi. Mlikuwa na Mtex hapa, haipo. Mlikuwa na kiwanda cha utegi cha maziwa, hakipo. Kwa nini? Haya ndiyo masuala ya msingi tunatakiwa sisi tujiulize. Wana CCM tunatakiwa tujiulize, wana Chadema wanatakiwa wajiulize, wana CUF wanatakiwa kujiuliza, hata wale ambao hawana chama tunatakiwa tujiulize haya maswali ili yatusaidie kutoka kwenye makosa tuliyoyafanya twende kwenye makosa yaliyo mazuri kwa faida ya Watanzania. Hatakiwi mtu kulaumiwa, kwa sababu kujilaumu ni lazima tujilaumu sisi wenyewe, lakini tunatakiwa tuyarekebishe. Naona nimewaudhi sana, nimewachosha, si ndio? Au mnafikiria wangapi wanataka hata niendelee tu kusalimu tu? Tarime oye! Tarime safi! Hivyo ndugu zangu, nimekuja haya kuyazungumza, lakini kikubwa ni kuja kuwashukuru. Niko pamoja na ninyi. Endeleeni kuwa na imani na serikali hii. Hii serikali ni yenu. Tunafanya haya ndugu zangu kutoka kwa dhati kabisa mioyoni. Ni kwa ajili ya kushirikiana na ninyi katika kutengeneza maisha mapana ya taifa hili. Mkoa wa Mara, Tarime na maeneo mengine lazima kweli yabadilike. Watanzania kweli tunapozungumza kwamba maisha mapya, wayaone kweli maisha mapya. Uonevu ulikuwa umezidi mpaka hata mama lishe, mama ntilie ilikuwa imefikia mahali ukiwa unafanya biashara pale unamwagiwa vitu vyako, wanachukua vitu vyako wanakwenda kula. Wewe umehangaika unatafuta labda hata hela kidogo ya dawa za mtoto, vinamwagwa. Ni unyama mkubwa. Bodaboda hawa, una pikipiki yako unatafuta riziki yako, unanyang'anywa bodaboda, inaenda kusombwa pale kwenye kituo cha polisi. Anakukosesha biashara yako katika kipindi chote. Ingawaje ni ukweli pia bodaboda zingine zinatumika kwenye ujambazi. Sasa haya yote yanatakiwa kuwa balanced ili mwananchi wa maisha ya kawaida asionewe. Ilifikia mahali mtu unaondoka na gunia lako la mpunga au la mahindi, unashikwa mpaka ulipe ushuru. Una mahindi yako, una viazi vyako mama, unapeleka iji wapi? Ushuru. Nimeshasema haya maushuru ushuru yaishe. Ukitaka ukusanye ushuru, mkurugenzi, lazima mkute mtu ana zaidi ya tani moja. Akiwa anasafirisha mchele wake au mpunga wake haujafika tani moja, muachie apite. Wala usimuulize, unampotezea muda barabarani. Au amepakia miwa yake pikapu moja, usimsumbue. Amepakia mihogo yake pikapu moja yenye tani moja, usimsumbue. Awe na mihogo yake au viazi, usimsumbue. Muache atoke hapa aende Musoma, aende Mwanza, aende hata mpaka Bukoba, aende hata Dar es Salaam, usimuulize swali. Na hiyo sheria imeshapitishwa na wabunge. Kama wabunge hawawaambii nitashangaa sana. Zimefutwa kodi. Kodi ngapi? 80. Ni kodi ngapi?
Kodi 86. Kodi 86 kwa kilimo. Kodi 7 za mifugo na kodi 5 za uvuvi. Ninataka Watanzania hawa maskini tuwajengee maisha yao, waipende nchi yao, washiriki katika maendeleo yao. Kwa hiyo wakurugenzi, ninarudia hili, msiwasumbue. Kama umemuona amepakia magunia 5 ya mpunga, unataka kodi, nenda na wewe ukalime 5. Muachie. Huo ndio utajiri wa serikali ya awamu ya 5. Ukiona amepakia viazi magunia 10, muache, usimuulize. Ukiona umevitamani, nenda na wewe ukakate marando, ukapande na wewe upate viazi hivyo. Hawa walinichagua na mimi ni lazima niwatumikie kwa moyo wangu wote. Tarime oye! Jamani ndugu zangu, nimewachosha sana, naona nimalize sasa. Bado tu. Mimi ninawashukuru sana ndugu zangu. Nina mkutano mwingine Tarime, nimewasalimu, mapokezi ni makubwa mno, watu ni wengi mno. Mumeniachia deni la kuwatumikia. Nataka niwaahidi nitakuja tena Tarime. Simameni kwa umoja wenu, pendaneni, shirikianeni, msibaguane. Nimeshatoa maelekezo kwa viongozi wenzangu washughulikie kero. Viongozi wa chama changu cha Mapinduzi, hakikisheni kero mnazitatua za wananchi. Ninakipenda sana chama changu na ninawashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ninawashukuru kwa kunichagua mimi niwe mwenyekiti wenu. Asanteni sana. Niko pamoja na ninyi. Nawashukuru viongozi wote. Nawashukuru viongozi wote. Nataka niwaambie niko pamoja na ninyi. Kwa wafanyabiashara wakubwa, fanyeni biashara zenu, msiwe na wasiwasi. Nchi hii iko pamoja na ninyi. Kwa wafanyabiashara wadogo, na ninyi fanyeni biashara zenu bila wasiwasi. Serikali hii itahakikisha inajenga mazingira mazuri kwa wafanyabiashara wote. Baada ya kusema haya, ninawashukuru waimbaji wa chuo cha Tarime. Najua ni chuo gani? Tarime TTC, si ndio? Ninawashukuru waimbaji Litungu. Ninawashukuru ninyi wapiga bendi na wimbo wa taifa. Ninawashukuru waandishi wa habari. Asanteni sana, asanteni sana. Ninaondoka hapa nikijua Tarime sitaisahau kwa mapokezi makubwa niliyoyapata. Mungu ibariki Tarime. Mungu abariki wanatarime wote. Mungu ubariki mkoa wa Mara. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisaidia na kunisikiliza. Nawashukuru sana.
Rais Dr. John Magufuli amekwisha zungumza hapa kwenye uwanja wa chuo cha ualimu cha Tarime. Amekwisha zungumza na wananchi, wamejitokeza kwa wingi sana hapa. Anasema tayari wamemfariji, wamempa imani, atarejea tena Tarime kwa sababu anaamini wana Tarime wameona kweli umuhimu wake katika juhudi mbalimbali za maendeleo anazozifanya.
Basi bendi mnaweza mkaendelea kutumbuiza.
Rais anaondoka sasa ikiwa ndio anahitimisha hii ziara yake katika mkoa wa Mara ambapo amefanya mambo kadha wa kadha. Ni ziara ya mikoa ya kanda ya Ziwa mitatu, amekwisha zuru kule Mwanza mwanzoni kabisa, lakini na sasa hii ni ya pili katika mikoa ambayo imeainishwa Mkoa wa Mara inahitimishwa leo hapa. Matarajio ni kwamba hapo kesho anaanza ziara nyingine katika mkoa mwingine wa kanda ya Ziwa kule Simiyu. Anapungia wananchi nao kwa bashasha wakiwa wamejitokeza kwa wingi hapa kwenye uwanja wa chuo cha ualimu wakisema asante kwa kuja, kwa kuwa walikuwa wakimwambia karibu. Bila shaka sasa wanamwambia kwa heri, lakini kwa kuwa amewaahidi kwamba atarejea, basi wanasema karibu tena hapa wilaya ya Tarime. Rais ndio hivyo anahitimisha ziara yake, anakwenda kabisa pale kwenye gari tayari kwa kuondoka hapa akihitimisha ziara yake katika mkoa huu wa Mara. Aelekee sasa matarajio hapo kesho kuanza ziara nyingine ya kikazi kwenye mkoa wa Simiyu. Amefanya mambo kadha wa kadha. Awali leo kabisa kwenye mkoa huu wa Mara amekagua lile daraja la Mto Mara ambalo linajengwa, lipo la awali lakini si kwa kiwango kikubwa, lina uwezo wa kupitisha gari moja, lakini hili linalojengwa sasa lenyewe limejengwa kwa zege na chuma na litakuwa na uwezo wa kupitisha magari mawili kwa pamoja, kwa maana ya kupishana. Lililopo haliwezi kupishanisha magari mawili, lakini ambalo leo rais amelikagua linaendelezwa na ujenzi wake, basi litafanikisha kupisha magari mawili na lina ubora kwa kuwa lenyewe ni la zege na chuma. Lililopo pale kwa sasa linalotumika limejengwa kwa mbao na chuma. Hili la sasa litajengwa kwa zege na chuma. Rais watu wamemzingira, yote ni furaha tu kwa kuwa amefika hapa Tarime na kuzungumza na wananchi wengi waliojitokeza. Anaendelea kuaga wananchi, baadhi ya viongozi waliojitokeza hapa, wote wakisema shukrani kwa kufika hapa kwenye hilo daraja ambalo rais amelikagua. Pia lina ubora zaidi kwa kuwa sasa litabeba tani 50 za mizigo. Rais anasalimia watu mbalimbali wamejitokeza hapa kwenye wilaya ya Tarime akifurahi kwa kuwa wengi wamejitokeza, wamempa matumaini viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wakuu wa wilaya, vyama mbalimbali vya siasa, wote kwa pamoja wamejumuika hapa kuonesha ni upendo kwa yale yanayotekelezwa, ni maendeleo kwa Tanzania ya wote. Kama anavyosema Rais, mambo ya maendeleo hayagusi itikadi za kisiasa. Daraja hilo lina uwezo wa kubeba tani 50, lakini lililopo sasa lina uwezo wa kubeba tani 10 tu. Kwa hiyo rais amekagua ujenzi ikitarajiwa ya kwamba itakapokamilika, kama mwenyewe tulivyomsikia hapo amesema, litafanikisha pia ujenzi wa barabara ya lami. Kiwango cha lami, anasisitiza sana masuala ya miundombinu kwamba yote yaboreshwe kwa pamoja. Rais anaondoka huyo, lakini akiwa amewacha na ujumbe mzito wa baadhi ya viongozi ambao wanakinzana. Anasema mikinzano haitakiwi, wakae chini, wawekane sawa na mambo yaende sawia katika swala la maendeleo ya nchi. Rais ndo huyo amekamilisha ziara yake, anapunga, tunamwona kwenye gari pale akiendelea kuupungia umati huu akisema kwa heri Tarime, lakini amekwisha waahidi kwamba atarejea hapa kwa ile ari walioionyesha ya kujitokeza kwa wingi kwenye chuo cha ualimu hapa Tarime mkoani Mara. Rais anaaga, anapunga, watu nao wakisema kwa heri. Tayari kabisa rais kujiandaa kwa ziara nyingine ya kikazi hapo kesho mkoani Simiyu. Rais huyo anaondoka hapa katika uwanja huu wa chuo cha ualimu Tarime, na huu ndio mwisho kwa wakati huu katika ziara yake hii ya mkoa wa Mara. Kwa niaba ya timu nzima iliyokuletea matangazo haya moja kwa moja, hatuna la ziada. Mimi ni Rahabu Fredi kutoka uwanja huu wa chuo cha ualimu Tarime. Tunasema asante, endelea kuyafuatilia matangazo yetu yanayoendelea, na jioni njema kwako.